Kuanzia sasa, kibali cha kusafisha mito katika mkoa wa Dar es Salaam kitaendelea kutolewa na mamlaka ya bonde la Wami Ruvu BAT kwa kuzingatia ushauri wa kikosi kazi hiki. Kwa hiyo sio suala la mtu mmoja kusema tunaenda kusafisha mchanga mto Msimbazi, mto Tegeta, mto Mpiji au mto Kawe. Maombi ya kusafisha mito yatapelekwa bonde, bonde litawajibika kuzingatia ushauri wa kikosi kazi hiki cha wataalamu. Kwa sababu kama nilivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukimwachia mtu mmoja vibali vinatolewa kiholela, ndio unakuta sasa daraja linatakiwa kuanguka, amini linaanguka, miundombinu ya maji na barabara tunaziweka katika hatari. Na jingine ambalo nataka kusisitiza ni uchimbaji usio na kibali cha kusafisha mito hautaruhusiwa. Kwa hiyo wakuu wa vyombo mko hapa, kibali ambacho tunakiruhusu ni kile ambacho kimetolewa na bonde, lakini na bonde hatatoa bila kupata maoni ya kikosi kazi. Kwa hiyo halmashauri hazitatoa kibali. Kibali kitatolewa na bonde. Nafahamu kwamba usafishaji mito kwa kutumia michanga ni sehemu ya mapato makubwa ya halmashauri, lakini tunao wajibu pia wa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Nisisitize tu kwamba halmashauri za jiji la Dar es Salaam na manispaa wao watakuwa ndio watekelezaji wakuu wa mwongozo huu katika maeneo ya utendaji, na serikali za mitaa na kata ndio watendaji na wafuatiliaji wakuu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.